Hi guys, is another day. Before tutafanya anything else, subscribe, share na comment. Kwa majina ni Freddy Jones. Kwa YouTube unaweza pata Freddy Jones Film Production. Unaweza pata Freddy Sean TV pia. Unaweza nipata bado kwa Jamii Moja Production. Pia kuna chaneli zingine pale, Smart Brain pale, nacheza kama Karao. Director Spizi pia pale, subscribe G1 pale, subscribe. Alafu leo nakuja kuongelea story mzuri sana. Alafu ni story ya spiritual world, eh? Nataka kama uko pale ukae chini vizuri. Saizi nataka nikuletee spiritual world. Sijui kama unanielewa mtazamaji. Nataka nikueleze about two people. Watu wawili. Watu wawili iko namna gani? Mmoja ako na something inside na mwingine ni empty. Au nataka nielezee mtu mmoja ako na something inside ya God na mwingine ana ndani yake. Najua tu watu wawili kutofautisha wewe mtazamaji ni shida. But leo nataka nikuletee message yenye itafanya utofautishe hao watu wangapi? Watu wawili. Kitu ya kwanza, wewe mwenyewe ukipata hii message nataka ujijue wewe ni nani kwanza. Na ukijijua utajua ni nini kiko ndani yako. Kitu ya kwanza, nataka tuanze na mtu ako na something of God inside him or her. Mtu ako na kitu ya God ndani yake, first of all, hupitia mashida mingi. Ukisikia mashida, leo anakuanga kwa kamteremko, kesho anajipata kwa situation nyingine ngumu. Kwa sababu gani? Kuna kitu ndani yake shetani anataka kuiharibu. Ukiangalia sana walevi, ukienda upate mlevi pale kwa barabara atakuhubiria, but juu yake au kujijua, shetani alitumia njia ingine kumharibu, akamtuma kwa pombe ili haribu ile mbegu iko ndani yake ya God. Like mi naweza kuwa na ka life story kidogo, acha nikupe kama life story kidogo. Mimi hii time unaweza pata hii mwaka imekuwa mwaka mzuri kwangu vizuri, lakini ukienda kufika katikati, my friend, napata na kimlima kingine pale kinanigonga, yani narudi background. Kama nilikuwa na future ya kesho, napata nimerudi chini kidogo, but nimekuja kurealize mwenyewe I have something big inside me. Sijui kama mtazamaji unanielewa. Kama hiyo ile siku unaziona ngaza zote, wewe unapata uko kwa mashida, mashida uelewi. Leo uko hapa uko vizuri, kesho unajipata uko kwa shida. Yaani issue zingine hata unashangaa hizi mashida zinatokanga wapi? Kwani ulikosea God nini? Kuna something big inside you. Sasa shetani anataka kudestroy. Na ukikuja kujitambua hivyo, kila kitu huwa unaitake easy. Hata ukijipata ile harakati uko hali ngumu, take kila kitu easy na utapata life imekuwa poa. Thank you for watching. Until next time, subscribe na usisahau kusubscribe. Thank you.